أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
صوت خافت.
شيل هذا. ننشط شوية المكان بالتلبية إن شاء الله تعالى. Changamke kidogo. لبيك اللهم لبيك،
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Tumelala na mimi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك،
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك،
لا شريك لك.
لبيك عمرة، لبيك حجة،
لبيك عمرة، لبيك حجة.
واحد إما حجة أو المتمتع يقول أو لبيك عمرة متمتع بها إلى الحج.
عمرة، عمرة
طبعا أعطيكم مختصر لعل نركز أكثر تركيزنا على العمرة لأنها هي التي تقابلنا. Bila shaka tunaanza na kwanza kabisa kabla sijaanza sharhi ya umra lazima tuzingatie jambo moja muhimu kabisa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu hadi ampendelee mwenzake kile ambacho anapenda katika nafsi yake, anapenda katika nafsi yake. Sisi tuishi kama ndugu kuliko ndugu. Kila mmoja anajitahidi umra na hija mwenzake iende sawa. Huenda mwenzako akateleza pahala fulani, kasahau, kaghafilishwa, wewe ni askari wa kumuongoza. Hapa tumwende shehe, twende kwa shehe tukamuulize, naona kama mimi na wewe tumevurugana. Uliza lolote kabla ya kulitekeleza. Weka kanuni, unakwenda kuitafuta nini? Pepo. Kwa hivyo pepo hii itakuja kwa njia zake, haiendi kwa tunavyotaka sisi. Mtume kasema hijini, jifundisheni kwangu namna ya kuhiji. Kwa hivyo pepo haitapatikana hadi kwanza tuhiji ile hija alihiji nani? Nani? Mtume Muhammadin. Ama tukisema tutaipata pepo pamoja na kuvuruga pepo hiyo, ni sawasawa na unaambiwa Hamria, Hamria nenda hivi, ukasema inakwenda hivi na Hamria nitafika. Tutakwenda Dubai huko. Huko si Dubai huko. Hamria ni wapi? Sasa ukienda hivi utafika Dubai, utafika Hamria. Vile vile Mtume alipokuwa anasema khudhu anni manasikakum, jifundisheni kwangu namna ya kuhiji, namna ya kuitafuta pepo, kwa sababu alhajj almabrur laysa lahu jazaa illa hija ya sawa haina thawabu isipokuwa mtu wake apeleke wapi? Peponi. Kwa hivyo hii lazima tuelewane, lakini pia kama alivyozungumzia Sheikh Khalfan Alawi, husnu dhann, kudhaniana njema. Moyo wako huu toka unapoingia hatua yako ya mwanzo au kuanzia leo, bardan bardan bardan, cool, uwe cool, kwa sababu nakwenda kuitafuta pepo. Jicho la kumwona mwenzako kwa jicho fulani au kumdhania vile, yote yaambie lakum dinukum waliya, lakum dinukum waliya, yaache yote hayo ili uhakikishe ibada ya hija uyatekeleze kama alivyotekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepatana katika hilo masala.
Ya changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika safari ya hija. Hilo ni masala ambayo ni qudhiya al-amr alladhi fihi tastaftiyan. Lazima zipatikane changamoto ya imma katika upande wa mabasi, katika upande wa vinywaji, katika upande wa vyakula, katika upande wa safari zetu, katika ibada kwenda ibada nyingine, katika malazi. Hii ni dunia, bado hatupo peponi. Hii ni dunia, bado hatupo. Raha isiyojua dhiki ipo wapi? Hiyo pepo ambayo tunakwenda kuitafuta sisi. Kwa hivyo isikupelekee safari hii wakati unaiendea pepo, hizi changamoto za dunia zikakuharibia safari yako ya kwenda wapi? Kwa sababu unaweza kwenda unatembea kuelekea pepo, sawa? Sheitani anakuja katikati hapo, anakufanya nini? Pepo ile kule, mpaka unaichukiza maribu njia, pepo ile kule, unakwenda huko. Yote haya anayazungumza, huenda mmoja wetu akaona hayana maana, lakini ndiyo yatakayotujenga kabla hata tujue ibada yenyewe ya hija, kabla hata kuizungumzia hija. Kwani nimeanza haya? Kwa sababu haya yatakujenga, yatakuweka pazuri hata bado hujaijua hiyo hija. Kwanza moyo wetu tumesema nini? Bardan, tufanye kamuni nyoyo zetu bardan bardan wa salaman.
والسلام سلام سلام.
Ikujia changamoto, hii dunia natafuta pepo, hii dunia, hii dunia, ile dunia, hii dunia, chakula kimechelewa. Ni mna habari zahma hakuna. Kwanza tuelewe baina qausaini kibar, la yujadu hunaka man yata'ammad kadra as-safwa, hakuna mmoja wetu kati yetu sisi sote atafanya maksudi eti afanye maksudi hasa awavurugie wenzake hija. Hakuna, kuanzia waziri wala auqafu mpaka mtu duni kabisa, hakuna. Kila mmoja anajitahidi ailete ibada yake na ibada za wenzake sawa. Kwa hiyo wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Na uchamungu ndio safari yake, inna khaira zadi wattaquni ya ulil.
تقوى الباب.
Angalia, anakwambia nicheni mimi, niogopeni mimi, enyi wenye akili. Kwa ili ufikie katika hali ya yale anayotaka Allah, lazima uzingatie kwamba mcha Mungu ni mwenye akili moja kwa moja. Mcha Mungu ni ana akili, kwa sababu watu wa motoni siku ya Kiyama waqalu law kunna nasma'u
نعم نعم نعم.
au na'qilu wattaqun ya ulil law kunna nasma'u na'qilu au na'qilu ma kunna fi ashabi.
الباب السعير.
Kwa hivyo ambatanisha kwanza, jiandae mwenyewe kinafsia kwamba ibada hii nitaiweza. Sawa kina kaka, sawa kina dada, sawa mama zangu, ibada hii tutakwenda tutarudi salama inshallah taala. Sawa. Kif takriban safhat? Tuone sasa hivi kwa mukhtasari mambo tutakwenda. طبعا الذي أتكلم الآن باللغة السواحلية، لكن الصفحات كلها باللغة العربية، فتابعوا إن شاء الله. سير بسم الله. بعده فضل الحج. شاء الله في
فضل الحج. الحج طريقك إلى الله، وفرصة للتغيير والتخلص من الذنوب والآثام السابقة إذا صدقت الله بحج مبرور. فالحج المبرور يكفر جميع الذنوب السابقة. قال صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج.
اللي بعده Kabla ya kuhiji taban, fadhila za haji kama tumejua, atakayehiji nyumba hii anasema sallallahu alaihi wasallam, wakati anahiji hakutamka maneno machafu wala hakutenda vitendo vichafu, vitendo viovu, atarudi nyumbani kwake kama siku aliyozaliwa na mama. Unajua ile siku? Unaikumbuka? Ni siku ambayo hauna dhambi hata moja, hauna dhambi hata moja. Sharti ni uende Uitekeleze hija, usitamke maneno machafu wala usifanye vitendo vichafu au viovu. Hifadhi viungo vyako vyote ili uipate pepo, urudi nyumbani kama siku uliyozaliwa na mama yako, huna dhambi kama vile unaanza upya, lakini uwe na nia ya kuendeleza kubaki bila dhambi. Kwanza kabisa, kabla ya hija, istahdhiru al-ikhlas, lizingatieni sana swala la kutakasa ibada iwe safi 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 kwa ajili ya Allah peke yake, kwa sababu Allah mtukufu asema walillahi ala nnasi hijjul bait, ni kwa ajili ya Allah watu wahiji nyumba hii. Ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili. Ndio maana akasema sharti la kwanza kabisa kabla ya hija, an yastahdhira ahaduna al-ikhlas lillahi ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi dinul khalis. Allah anataka dini ambayo unampelekea iwe safi, haina sifa ya mtu yoyote ile ambayo unaitafuta uiambatanishe na sifa ya kutaka. Taka usifiwe na Mwenyezi Mungu peke yake kwa thawabu zake na pepo yake. Sema inshallah al-ikhlas. Jambo la pili, at-tauba as-sadiqa an-nasuha min kulli dhanb. Kila mmoja atubie tauba, kila mmoja, bal insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mtu anaye highlight, anayeelewa, anaitambua vizuri nafsi yake, hata kama atatoa nyudhuru chungu nzima. Mimi nasali kumbe hasali, mimi sisemi uongo kumbe anaongopea, mimi siibi kumbe anaiba, mimi sitapeli kumbe anatapeli. Hata kama atatoa nyudhuru chungu mbovu, yeye anayejua nafsi yake wapi anateleza, wapi anamkosea Allah. Kwa hivyo madhambi ambayo yanakuhusu wewe, baina yako wewe na Allah, tubia. Baina yako wewe na binadamu wenzako, sameheaneni. Tusameheane, tusameheanane, sio eh? Jamani, tunakwenda hija, nani anatamani asamehewe na Allah? Mimi wa kwanza, mikono juu. Man yatamana an yatuba Allahu alayhi, man yatamana an yusamihahu wa yaghfir Allahu ta'ala lahu wa laha, man? Idhan takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni na tabia za Allah. Allah ghafur, wewe nani wewe? Allah msamehevu, wewe nani? Ili usamehewe. Cha ajabu upende kusamehewa alafu wewe mwenyewe usamehi. Nashangaze. Ya Rabbi, nakuomba nisamehe ya Rabbi, machozi yangu ya Rabbi, ndugu yangu yule atanikoma nikirudi. Unamdanganya nani hapo? Unamdanganya nani? Unataka usamehe mpaka machozi yanapotoka, huenda kama machozi ya kinafiki wewe mwenyewe ndugu yako pale ana kwa ana, toka nitoke amsemeshani leo miaka. Msamaha gani utafuta wewe? Allah atuuliza swali, falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi nyinyi Mwenyezi Mungu kusameheni? Hampendi? Ala tuhibbun? Ala tuhibbun? Idhan falyafu waliyasfahu hatta yaghfira Allahu ta'ala lakum, sameheni na achilieni mbele, yani yapuuze, yaache. Utabeba mzigo. Hebu unajua mtu anayekuwa hasamehi amejibebea mwenyewe mzigo moja bovu kabisa, lina maana analala nalo, anaamka nalo, analala nalo, anaamka nalo. Nini? Kutaka kulipa kisasi. Na angesamehe toka miaka ile, bardan bardan, usingizi no, na anaota mawardi na nini, na mota na my oxygen kila siku. Sawa, tusamehe kwanza kwa tauba nasuh, tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban wache matumizi ya kutosha kwa wanao. Daima nasisitiza swali hili kwa sababu ni muhimu sana. Wache watoto wako vile vile bardan wa salama. Chukueni kanuni ya bardan wa salama hii kila katika kila pahala. Watoto wako wabaki bardan ili wao wakuombea dua za bardan na hija yako kuliende bardan wa salama. Umeacha watoto wako umetaka kufuna nasi wanaomba kwa watu. Hata chumvi ya kupika bokoboko ya Idi hawana basi. Wewe uko kule huko watoto wako wanakuwa kufa njaa. Vazi la Idi wanavaa nguo kongwe na una uwezo wako. Nini na mkwenda hija? Mtabaki hivyo hivyo. Sio sahihi.
Wengi wetu hapa tuna uwezo wa kuweza kuacha watoto wetu wakavaa bardan wa salama, wakavaa vizuri. Kwa hiyo acha matumizi ya kutosha. Narudia tena kama nilivyosema katika siku ya mkutano wetu wa mwanzo, usiache ya kutosha tu. Ya kutosha inaweza kujitokeza dharura, wewe ukajikuta kwamba nini? Kwa mfano, mtoto kaugua, imetokea dharura, labda umeme umekatwa, baba yuko wapi? Yuko Arafa analia. Kwa hiyo weka pesa ziada za ihtiyat ambazo zitakuwa ni za dharura, hata uzifiche. Wakati siku ile nilitoa mfano watu wakacheka. Zifiche kama labda mke wako labda mashallah mashallah mashallah, huu akiziona anazimaliza pale pale, zifiche chini ya silinda la gesi. Upo Arafa pale macho, usijali, poa poa. Nenda pale chini ya gesi kuna riali 500 pale. Ah, fulani mashallah, hata atakwambia I love you. Kumbe una hikma mume wangu. Sawa? Ukirudi pale, ukirudi kutoka Makka pale mashaallah, mke yani ile siku ile ukijua kama nilivyozidi kukupenda mama fulani au baba fulani, Allahu akbar. Kwa zile za ihtiyat za chini ya silinda la gesi, sio ndio kufanya hivyo, kila mmoja anajua ya kwake, wapi afike, sawa? Kwa hivyo matumizi ya kutosha kwa watoto. Achana na kila ambacho kina ni tabiat, majukumu ambayo yanakulazimu. Madeni lipa ukiweza. Madeni ambayo tulizungumza, kuna madeni aina ngapi? Mbili. Moja anatakiwa ulilipe ana kwa ana kabla ya safari. Kuna deni unatakiwa ulilipe hapa. Baadhi ya ulama, lakini unajua mtu unakwenda na wakati, lazima unapozungumza unakwenda na wakati. Sasa hivi mtu akipata zamu mwaka huu ya hija, ili apate zamu ya pili anatakiwa afanye nini? Asubiri. Akipuuza hii atapata zamu, ana uhakika atapata zamu tena. Kwa hivyo ikiwa kuna deni ambalo limefika wakati wake lazima lilipwe kabla ya hija, lifanye nini? Lilipe. Au nenda kwa anayekudai muombe ruhusa na umwambie kwamba deni langu nimeandika katika nini? Katika usia. Usijali, na usia wenyewe upo pahala fulani, ameshuhudia fulani na fulani. Khalas. Hivi kuna mtu hapa atakwambia la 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 la, kwanza deni langu bwana. Ni vigumu sana. Tulivyoishi sisi, tulivyolelewa sisi kama ni Waomani, tulivyolelewa sisi na wazazi wetu, inakuwa mambo ni bardan wa salama. Lakini kama deni ambalo ni deni la installment, ni installment endelevu, unalipa biaqsat kila shahr, hilo liandike vile vile, wala haina haja kuomba ruhusa anayekudai au taasisi ambayo inayokudai, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakataza wewe usilipe. Huenda labda utarudi ndio installment ijayo inalipwa. Sawa, liandike. Lakini vile vile amanati, ruddu amanati ila ahliha, rudisheni amana kwa watu wake. Sawa, kama una amana, una amana hata ya maneno. Kuna amana zingine ya maneno, Unatakiwa labda ikikutokea chochote, nieleweni vizuri Kuna amana ya vitu, kuna amana ya maneno. Maana ni amana ya maneno. Kuna mmoja kati ya watu amekuambia maneno, haya maneno ni amana kwako, kama ni siri au ni amana tu. Sasa huwezi kujua kwamba hii safari huenda ukaenda na ukarudi, ikiwa yale maneno ambayo umeaminishwa yatabaki nawe ukiondoka, yatapotea na haki za watu zitapotea kwa kupotea wewe, kwa kuondoka wewe. Kwa hiyo maneno hayo yambe uyaandike katika makani sirri, au mpe mke wako au mtoto wako mwaminifu kwamba kuna maneno fulani aliniambia fulani, haya maneno ikitokea chochote basi yafikishe kwa fulani wa alan, namba zake za simu hizi hapa. Tumeelewa? Haya. Vile vile jichukulie mzigo wa kutosha, mzigo wa kutosha kwenda mpaka kurudi. Hapa taratibu za safari ambazo amezungumza Ami Abdullah zote zinakueleza. Yani kwa wale ambao wanaochukua, sisi mara nyingi tunachukua mizigo mikubwa sana. Sasa ukipewa lile begi kubwa la Rashid, wasema ile begi kubwa lazima lijae, litake listake, litune sasa hivi. Unaenda nalo, unarudi nalo, haujatumia chochote ndani yake. Watumia ile begi dogo. Saa zingine safari zetu hizi tukikaa Sheikh Khalfan, kale kabegi kadogo kanatosha sana. Hasa kwa wale wanaokwenda Maka tu, begi dogo huenda likakutosha sana.
Labda ukihitajia kurudi na zawadi baadaye, labda utahitaji, lakini sikatazi. Chukua nguo wastani, usichukue kama vile unasafiri miezi 6, unakwenda siku sana sana 10 tu, 10 ayyam. Chukua nguo ya kutosha mpaka huu. Afu andika usia wako, usia wako ushuhudiwe na watu kwa kila ambalo unahisi linahitajika kuandika katika usia, kama madeni, amana, amana za vitu, amana za maneno, yote andika katika usia wako. Naam, na hapa tupo sasa hivi tunajifundisha namna ya kuhiji. Vile vile unganisha undugu. Usiondoke na wewe una chokoro chokoro na dada yako na kakako na mama aliyekuzaa. Hatari. Yaani uende kuhiji mama yako usemeshane naye wewe, kwa sababu alikataa usimuoe Zulekha. Kwa sababu alikataa usimuoe fulani au muoe fulani badala ya fulani, mama yako msemeshi. Mpaka unafika kumwekea ilili mama na unakwenda kuhiji. Tafuta radhi za wazazi upate radhi za Allah. Au Mtume anasema ridha rabb min ridha alwalidain wa sakhatu rabb min sakhatihima. Radhi ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika radhi ya kuwaridhisha wazazi wawili. Ndio maana password ya kumridhisha Allah inapitia kwa sababu kule upate radhi kama hawa hawajakuwa radhi. Vile vile kukasirika kwao ndio kukasirikiwa na Allah. Ukiwakasirisha umkasirisha nani? Rabbi irhamhuma kama rabbayana saghara. Sema amin. Unganisha ndugu wako, kaka zako, dada zako, jirani zako, vile vile utoke hapa kila mtu anakuombea dua ya kheri. Utoke Omani, jirani zako, kaka zako, dada zako, wote waseme Rabbi Mwenyezi Mungu akutakabalie ibada yako. Bado nyoyo zao zenyewe zinakuombea dua ya kheri, unahisi dua zao, dua changamfu, dua za kheri zinatoka katika macho yao na nyoyo zao. Hapo tuko sawa. Taban kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil hil wa tarhal, kumkumbuka na kumtaja, kumkumbuka awe Allah jalla jalaluhu katika akili zako na moyo wako saa zote. Lakini vile vile subhana ahabbu al-kalami ila Allah arba'a, subhanallah, sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, ahabbu al-kalami ila Allah. Haya maneno haya penda sana Allah, kithirisheni na haya. طبعا hizi miqat نروح لل بعد hapa katika sehemu ya miqat. Taban kwa watu wanaokwenda Jeddah watahirimia katika matar airport ya mwisho kabla kuvuka miqat. Kama unavyoona ndege inapaa kutoka Oman, hapa Oman, tuelewe vizuri, huna Oman, natufu ala al-Imarat min a'laha ثم يأتينا هنا وسط الرحلة هناك قرن المنازل وهو مكان الإحرام. Naona hapa ndio tutakao kuhirimia. Tumetoka Omani tunaivuka Imarat na Saudia, tunaiona kwamba sehemu ya kuhirimia ipo kabla ya kutua Jeddah, kabla ya kutua Jeddah. Kwa hivyo tunatakiwa tuhirimie. Kwa wanaume vaeni haramu zenu. Na Tayran Saud nafikiri wal Omani wanaanza kutangaza kuanzia maeneo kama haya, jamani, karibu mtafika miqati, anzeni, au tumetuko muhadhat almiqat, ahrimu, ingieni katika ihram, ingieni katika ihram. Hapa kwa atakayetaka mwenye bana udhu wake, ana udhu wake, akasara rak'atayn yupo kwenye kiti, he wallah, akahirimia baada hizo rak'atayn, au akaingia tu kwa talbia, akapiga talbia, labbaik Allah, labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك عمرة.
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik umra. Umeshaingia katika ibada. Ukisema labbaik umra na talbia moja tayari umeshaingia katika ibada. Kuanzia hapa sasa wewe tu'tabar anta dakhil fi al-ihram, anta muhrim wa anti muhrima, tayari umeshaingia katika ihram. Kama ni mwanamke au dada yetu mama yetu mwanamke, tayari umeingia katika ibada ya umra. Hatuzungumzii haji hapa, tuzungumzia nini? Umra, umratul hajj utamattu biha ila alhajj. Sawa, umeshaingia katika ibada yako. Hapa sasa kuna baadhi ya mambo Taban hapa tunazungumzia watu wa miqat. Tumeshakoga, tumevaa nguo ya ihram, sala ikiwa taban tazungumza moja moja. Kwanza ightisal. Sisi kama safari yetu tunasafiri kwa ndege tunakwenda Jeddah. Koga kutoka nyumbani. Sawa? Udhu usiuzingatie sana. Koga, iage nyumba kwa rak'ataini, alafu udhu usiuzingatie sana, ukibatilika, ukiharibika, anta bardan wa salama, uko katika ibada. Airport ukisema mimi nitawadhe katika sehemu za misala ya airport, vyoo vya choo vya airport, utawadhe udhu wa sala, ujiandae kuingia katika ibada. He wallah, udhu wako umetenguka juu ya ndege, uko ndani ya ndege. Mbona Kiswahili kinavuruga ami hapa juu ya ndege? Hatari eh? Jamaa awe juu ya ndege. Akanaangalia hali ya hewa, afa pilot, huku kuna mawingu huku. Kata kona. Upo ndani ya ndege. Ukiona kwamba una haja ya kwenda tena kutawadha ndani ya ndege kabla kunini, nenda katawadhe tena, nenda msalani, fanya haja zako, alafu utawadhe udhu mwingine. Umeshavaa vazi la ihram. Taban wanaosafiri watakuja airport wameshavaa nini, au akitaka mwenyewe avalie wapi? Airport. Ya imma uvalie nyumbani au uvalie wapi? Airport. Bardan bardan. Taban tumezungumzia kwa kama ukifika pale ukiweza kusali kabla ukifika miqati, sali ndani ya ndege, na sala ndani ya ndege taban ndani ya ndege umekaa kwenye kiti chako, weka mikono yako hapa. Sawa? Arrukuu, as-sujud, au ukiweka mikono yako hapo hapa vile vile sawa. Kurukuu kidogo na kusujudu zaidi karibu na kiti cha mbele yako. Tahiyatu unaweka mikono yako hapa hapa, rak'ataini. Rakaa ya kwanza unasoma nini? Al-Fatiha na qul ya ayuha. Rakaa ya pili Al-Fatiha na qul huwallahu ahad. Ukiweza kufanya hivyo, lakini ukishindwa inakutosha kama umeshindwa kabisa kutawadha. Jamani, ili nielewe vizuri, umeshindwa kabisa kutawadha na hauna udhu, choo kule zahma, karibu tumeshafika miqati, sifahimu, piga talbia moja na nini na nini na labbaika UMRA, umeshaingia katika ibada. An-niyya, taban tumesha hiyo nia. Ikiwa unajihijia mwenyewe labbaika UMRA, unamhijia mtu mwingine, wangapi ambao wanaohijia wenzi wao? Mikono juu, napenda kuwajua, kuwaona. Aliyebeba hija ya mama, hija ya baba, hija ya marehemu. Aha, tahmilu hajja li shakhsin, antum tahmiluna amana adhima jiddan, nyie mnabeba amana moja kubwa sana. Huenda unayemhijia yupo kaburini sasa hivi, ndio sio? Anasubiri kutoka kwako hija aina gani?
Sawa sawa.
Mabrura, sah? Huenda unayemhijia kongwe ambaye hawezi kabisa kuhiji, labda mgonjwa, wala hatarajii kupona, ndio sio? Anasubiri kutoka kwa hija aina gani?
Mabruk.
Amekupa riali zake elfu kadha, elfu kadha, senti senti, faman ya'mal mithqala wa man ya'mal mithqala. Umebeba mzigo mdogo, umebeba mzigo mdogo. Swali, wanakuona hao waliokupa pesa zao? Wanaona moyo wako?
Huwa.
Mimi bwana shapata tu elfu twangu tule basi, hawako Maka, hawako Madina, hawako wapi, vuruga vuru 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 vuru. Unarudi wanakuambia taqabbal Allah, amina amina, unajifanya mnyenyekevu. Mnafiki mmoja. Allah anakuona wewe labda zaidi kuliko mahujaji wale hija zao. Umebeba amana adhima, inna aradna al-amanata ala al-samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha hamalan, amana adhima. Kwa hivyo izingatie na thubutu kusema hija hiyo uliyoibeba ilete nzuri kuliko kama ile ambayo ilikuwa ni kwako. Iti bitilka alhajj allati law kanat hajjatuka la ataita bi ahsan minha. Hakadha hadhi wasiyati lakum insha Allah ta'ala, taqabbaluha minni liannaha amana wa uhibbukum fi Allah ta'ala. Bardan التلبية بعد أبو تبقى تلبية تجي اللي بعده، اللي بعده
لبيك اللهم لبيك.
شنو؟ اللي بعده، اللي بعده،
لا لبيك لبيك.
لا اللي بعده، اللي بعده.
Aiwa, ukishaingia katika ibada, طبعا هذه المقاطع سنشاهدها تباعا بشيء من الإسهاب والشرح في أثناء رحلتنا إن شاء الله. Yote tutajua kiundani zaidi jamani, kwa upande wetu sisi. Allah tuwezeshe, semeni amin. Allah atuwezeshe, tusemeni amin.
آمين.
Hii meli imebeba watu wote hawa, tuwe sababu ya sisi sote mkono kwa mkono hadi peponi. Semeni inshallah. Kila kitu ambacho kinahusiana na hija mtakijua kwa idhini ya Allah. Sisi kama ni mashekhe wa hamla hii, tunachokijua hewala tunakifikisha, lakini hatuthubutu kusema kile ambacho hatukijui. Kwa nini? Kwa sababu wanasema al-alim in nataqa qad yufdi ila ighwa'i al-alam. Mwanazuoni akitamka anaweza kuangamiza na kuwapotosha walimwengu wote. Kwa sababu leo nimekuambia hujui, kwa mfano ami haujui, nakwambia sala ya dhuhuri yangu rakaa 5. Rakaa ngapi? Nimekuvuruga sio? Wewe utamalizia hapo. Jamani, Sheikh Rashid katuambia sala dhuhuri, unaenda kuambia familia yako. Familia yako, mke wako ana nini? Ana jirani yake, Mama Saidi Mama Zulekha Kumbe rakaa 5 kasema nani? Wanaliamini na wanaenda kusali rakaa 5. Ukijihisi uko ovyo ovyo hata bila udhu sawa tu. Na nikasema wala ba adhan sawa, bismillah. Tuende moja kwa moja katika UMRA. Nimesema zungumzia UMRA inshallah taala. Sare inshallah. UMRA tumepiga talbia mpaka tumefika. Taban kuna masharti ya tawaf. Kwanza kabisa udhu lazima tahara. Mtume anasema tawafu sala, tawafu ni kama sala, kwa hivyo lazima udhu, lazima udhu wakati wa tawaf. Vile vile lazima uzunguke Kaaba, alafu iwe duru 7. Yote haya taban tunazungumzia tahara kwa haraka haraka. Tahara ni lazima katika tawafu yote. Kwa hivyo ukihisi kama unahitajia kuleta udhu mpya kabla kuingia tena katika kutufu, si msikiti wa Kaaba hapa, unahitajia kwenda msalani au chooni, utawadhe udhu mpya, nenda, usiende na wewe umebana haja. Fikiria unafanya ibada adhimu kama hiyo, unafikiria saa ngapi nitamaliza niende chooni? Sahihi hivyo? Ni sawa? Kwa hivyo ukihisi kabla kuingia, kabla an tadkhula litawaf, in ahsasta annaka turid alkhala fadhhab wajaddid alwudu thumma adkhul anta biduni la tufakkir fi ay shay akhar siwa at-tawaf. طيب، طبعا kuna baadhi ya sunna za tawaf leo ni kuacha bega la kulia wazi, na vile vile kutroti katika tawaf al-qudum, kulibusu au kuliashiria jiwe leusi, istilam arukul yamani. Kuna pembe ya inaitwa pembe ya Yamani inayoelekea upande wa Yemen, inapanguswa, ni kupanguswa kama utaweza, usipoweza tawakkal ala Allah, usi الركن اليماني hapa hii alhajar alaswad. Arukun al-yamani ni pembe ya kabla ya alhajar alaswad. Kutoka hapa mpaka hapa kuna dua mahsusi tutaiona sasa hivi. Akhi Rashid, bismillah. Bismillah. Baada طبعا baada kuduru duru saba za al-tawaf, baina ya al-rukn al-yamani wal hajar aswad kuna dua inasema rabbana atina hasanatan wa fil akhirati.
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Kumbe mnasoma mko vizuri kabisa nyie, poa kabisa, jazakumullah khair. Ha, Safa wal Marwa kama Sheikh Khalfan alivyozungumzia, taban Safa ila al Marwa duru ngapi?
7.
Duru saba. Asikudanganye atakayekudanganya akakwambia kwenda rudi, kwenda rudi mbili, kwenda rudi tatu, utafanya ngapi?
Moja. Moja.
10 na Mtume akufanya hivyo. Ni huyu mufti mkuu wa upotofu ndio na kwambia nenda rudi moja, nenda rudi ni kwenda moja, kurudi kwenda tatu, kurudi nne, mpaka saba. Hakikisha umekwenda unamalizia, umeanzia Safa utamalizia ya mwisho ngapi?
Marwa.
Marwa.
Kama Sheikh Khalfan alizungumzia kwamba aya hii inasoma mwanzo wa abda'u bima bada Allahu bihi, naanza kwa vile Mwenyezi Mungu alivyoanza, abda'u bima bada Allahu bihi, alafu unasoma aya hii. Ukiweza kusoma mpaka hapa, he wallah, ukiweza kuisoma yote, he wallah, huku unateremka, usisimame, usisimame, kwa sababu wimbi la watu utaumia, wimbi la watu linakupeleka, but ta'awar, utaumia. Nenda na watu, ikiwa inakubidi uisome huku unatembea, fanya nini? Tembea na watu. Hapa katika Safa wal Marwa kuna sehemu al-alamain al-akhdarain, na siku hizi kuna kitu kama hichi. Kutokea hapa hadi mwisho wa alama hii, mwanaume anatakiwa afanye nini? Afanye nini?
Kimbie.
Sio nani? Sio mwanamke. Utawakuta wanawake pia au je, wako sawa? Wanakwenda sawa sawa na sunna? Hapana. Mwanamke alisha mama yake Ismail Hajar alayhi salam alishakimbia kwa niaba alipokuwa akienda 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 mpaka Zamzam ilipo. Kwa hivyo hapa anatakiwa akimbie mwanaume, usia wa haraka haraka. Kama mtu kati yetu sisi wanaume akwenda na mke wake na mahramu wake, tujalie huu ndio ukuta wa hii, ndio ukuta wa nini? Ukuta wa Safa wal Marwa. Zingatieni sana ukutani. Mwambie mama fulani, wewe tembea kwa mwendo kidogo, ongeza spidi kidogo, lakini usikimbie mama fulani, tutakutana huko mbele. Wewe utatroti, lakini unatroti wapi? Ukutani tu moja kwa moja. Alafu ukifika mwisho anza kupunguza mwendo kidogo, mama fulani anakuja haji, yeye amekaza mwendo, wewe mtakutana mkono kwa mkono hadi pepo. Sawa? Tumieni taktiki hiyo na hamtopoteana. Ama mkianza kuvurugana hapa katikati hapa, mtaanza kulizana sasa. Mama fulani yuko wapi? Baba fulani yuko wapi? Abdul Tali yuko wapi? Abdul Harith yuko wapi? Abdul Harith yuko wapi? Mkao mkapotea. Baada ya kumaliza duru saba za Safa wal Marwa, hapa itakuja ku atahallul, kutokana na ihramu. Taban kuna kunyoa au kupunguza. Siku hii utonyoa, punguza, kwa sababu utahitaji nywele za kunyoa wakati wa tarehe 10 siku ya Idi. Hapo utafanya rakam 1, rakam 2, ukiweza rakam 3. Muhimu ionekane kuna kabla na baada, sio hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo, ukaogopea panki yako. Nyoa kote kote, uhakikishe kama kichwa kizima kimenyolewa, kimepunguzwa nywele, mpaka ukimwona mtu sema huyu jamaa kabla na baada, kabla na kuna muonekano tofauti. Baada hapo taban utavua ihram yako, kisha vua ihram yako. Na wanawake vile vile tawasia usia wa mwisho linisa alla yatahallalna amama ar-rijal amama ghairi al-maharim minhunna man yakhsusna shu'urahunna fi al-haram amama al-mala. Kuna wengine wanakuja wanawake bila stara, wanaanza kukatana nywele kati kati ya al-haram pale au katika upande wa al-Marwa. Hadha aib, haifai wala la yajuzu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Subirini, kama kuna pahala ambapo ni stara peke yenu, he wallah tukatazi, lakini mnaweza, mnayo fursa ya kutoka pale al-haram mkaenda mpaka wapi? Mpaka funduk hotelini kule kwenye funduk, mkaanza kupunguza au kukata nywele zenu. Ni wanaume na sio wanawake ambao wanakata kila pahala. Mwanamke anatosha akate nchi moja, nchi moja, yani mwisho kabisa wa nywele zake akate kidogo tu, sawa, nchi moja tu, asikate akarudi nyumbani kipara. Mnifahamu? Lakini kama hivi, kama hivi itamtosha. Na hapo tutaingia katika tamati. Kwa mukhtasar mufid, hizi ndizo ibada ambazo zipo mbele yetu. Hizi ndio ibada ambazo zipo mbele yetu kuzingatia. Someni sana kwa sasa kuhusu umra, na yoyote yule ambaye ana swali lolote linahusiana kwanza na umra atutafute kwa idhini ya Allah jalla jalaluhu, tutamjibu kiundani zaidi, hasa kama ana maswali ambayo yanamhusu yeye. Swali muhimu sana ambalo wengi wetu wanaliuliza ni swala la viatu. Viatu, je, tuvae viatu vya aina gani? Kinachokatazwa ni almuhit walmakhit.
Kimekatazwa ni kile ambacho kimeshonwa na kikazunguka mwili kama hizo ni hadha makhit wa muhit, kimeshonwa na kimezunguka kiungo. Si umefahamu? Kinachokatazwa kilichoshonwa na kinazunguka mwili. Na viatu vile vile, usivae kiatu kilichokuwa kimezunguka mwili, ama kimeshonwa. Unavaa kiatu hichi ulichokivaa cha kanzu. Unaweza kuleta kiatu cha chako hapa cha kanzu, kiatu chote hapa nje hamna. Mnao viatu hivi vya dishdasha nyuma viko wazi, eh? Kama hicho basi hicho ni halali kuhiji nacho, hata kama kimeshonwa kwa mbele. Muhimu kisizunguke, kisiwe kina aiwa, kwa sababu swala la viatu linaulizwa sana. Hichi kiatu kinafaa kuhijia, sawa? Hadha alhidha yajuzu laka an ta'tamir au baada ihram an takun muhrim بهذا النوع من النعال. طيب، أما الذي له هنا حزام أو يحيط بالأرجل بالرجل بالقدم، هذا لا يجوز. فمنع المخيط والمحيط، kinachozunguka na kikakuwa kimeshonwa kama ni nguo, lakini katika kiatu hichi kiatu kinafaa. Kiatu gani? La, jazakallahu khair, asante. Nafikiri ipo picha. خلاص. شيء أخير، نصيحة أخيرة. أتمنى من الله تعالى فقط بالنسبة للحذاء، الحذاء الخاص اللي هو متعلق بحالة خاصة، حالة مرضية لا يستطيع أن يمشي بدون حذائه الطبي، لا يستطيع أن يطوف بدون حذائه الطبي، فبالتالي هذه حالة خاصة، ولا ينبغي له أن يلبس ما دون الحذاء الذي يأتي له براحة أثناء الحج. يعني مثلا عنده حذاء وقيل له هذا الحذاء لا يصلح لك أن تحج به، وهو حالة خاصة، فيلبس الذي لا يناسبه بحالته المرضية، تضيع معه الراحة في أداء المنسك، فيلبس anavaa kiatu cha medical ikiwa ana hala khasa, lakini akiingia katika alharam vile viatu avalishe nini, sio soksi, avalishe mfuko, iwe pale anatufu sehemu tahara, yani avae kiatu alafu juu yake mfuko. Kuna mifuko inakuja mifuko ya nini, ya viatu, atufu akiwa amevaa viatu hivyo kwa sababu ya hala yake hasa. Nasaha yangu ya mwisho jamani, hija ni ibada ya kwenda kutafuta pepo. Wewe mwenyewe ndiyo unatakiwa uifanyie kazi hiyo pepo hadi uipate. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono. Alaikum. Jazakallahu khairan.
رجعنا لكم الحمد لله. نشكر الشيخين، الشيخ Rashid Alshukery.